To my channel. And also press this bell icon.
Bwana GB 64, tulishuhudia tamasha la mnyama Simba, lakini pia leo tumeshuhudia tamasha la Young Africans. Wanasema mabingwa mara nyingi zaidi nchini Tanzania. Umeliona GB 64? Unaweza kulinganisha na la mnyama Simba?
Bado, yani bado hawajafika kabisa hata nusu ya ubunifu uliofanyika mwaka jana.
GB 64.
Yaani ule mwaka, sio mwaka huu, nusu ya msimu ya tamasha la mwaka jana Yanga bado hawajafika. Sasa ili la mwaka huu hata robo hawajafika. Bado nimeona yani hamna kitu vile vile.
Unaipa asilimia ngapi Yanga Day? I mean siku ya wananchi.
Siku wananchi mimi naipa 40%, Simba 100.
Mia kwa 40.
Hawajafika hata 50. Si umeelewa? Hawajafika hata 50, hamna kitu. Yaani hamna kitu. Mimi nakwambia hamna kitu kabisa.
GB 64, GB 64.
Ngoja kwanza.
Tuzungumze kiukweli, tuzungumze kiukweli.
Ngoja kwanza. Umeona, umeziona dim light?
Kama zile za mnyama zile.
Kama za mnyama jana uwanja uligeuka kama screen jana. Umeiona leo? Umeiona? Umemwona yeye Ally Kamwe kaja kama komando, kwa kuja kama komando. Hiyo tofauti ya kwanza kwa wasemaji. Yaani ndio ujue kwamba Ahmed Ally sio mtu wa mchezo. Haya, ujue aliokuja na Mbosso ndio unapotengeneza kitu lazima uwe mbunifu. Mbosso alikuja na kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambao hata kwenye hisia za ubongo wake. Au wewe ulikuwa na hisia kwamba Mbosso anaweza akaja hivi? Ile migari aliyoingia nayo jana, wewe ulikuwa na hisia kwamba anaweza akaja na magari haya? Lakini leo amekujaje Zuchu? Si kaja na gari ya kifahari, kaja nini sasa? Kwa hiyo huwezi kufananisha. Misukula umeiona? Umeiona ile mizombi? Ile sio misukula, ile ni mizombi.
Walisema tamasha leo ni la misukula.
Habari ya mjini sasa hivi ni mazombi, sio misukule, ile ni mazombi. Umeona wewe? Duniani kote sasa hivi habari ya mjini mazombi. Na Simba sio mara ya kwanza. Unakumbuka tamasha la miaka miwili nyuma tulikuja na nani? Tuliingia na wale wazee wa makoti wale.
Misondo.
Misondo, misondo.
Misondo.
Unakumbuka? Au walivaa suti mpya wale? Kwani hawana hela kuvaa suti mpya? Kwa nini wale show zao zote wanavaa nani makoti machafu machafu, makoti ya kizamani? Ile yote ni ubunifu.
Ubunifu.
Si umeelewa? Ukimwona mtu anapenda kuvaa vitu vya gharama, huyu hana ubunifu. Mbunifu ni ule mtu ambaye anatumia gharama ndogo lakini anakuwa na mtazamo na impression kubwa katika macho ya watu. Huyu ndo mtu mbunifu. Si umeelewa? Hata watu wa fashion. Ukimwona mtu wa fashion anamvalisha mtu nguo za mabilioni ya fedha. Yaani mimi univalishe mfano nguo ya milioni 5. Alafu nisipendeze. Alafu wewe nakuvalisha nguo ya 100,000. Alafu wewe unapendeza hapa. Mbunifu bora hapa ni upi? Mbunifu mzuri anaweza akachukua kiroba kile akakishona akakutengenezea kitu na bado ukawa na impression bora katika macho ya watu.
Ukapendeza zaidi yake.
Si umeelewa? Na ndio maana Simba sisi, yani kutokana na ubunifu tuliokuwa nao, tunabuni vitu kwa kutumia gharama ndogo lakini bado vinakuwa na nini? Na good impression. Si umeelewa?
Sasa umewashuhudia Bandari lakini pia Young Africans. Inatoa taswira gani kuelekea tarehe 16 GB 64?
Kwanza Bandari na Gor Mahia, Bandari amempa Gor Mahia pointi 4. Si umeelewa?
Kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu msimu uliopita. Pamoja Bandari ni bingwa, lakini pointi 4 kamwachia Gor Mahia. Si umeelewa? Kwa hiyo Gor Mahia ni bora kuliko Bandari. Na maana Bandari ni bora kwa timu zingine, sio kwa Gor Mahia.
Okay.
Yule sikachukua ubingwa huko kashika nafasi ya pili, lakini walivyokutana head to head, maana yake Bandari amepoteza pointi ngapi? Pointi 4 kwa Gor Mahia. Katoa sare na kafungwa. Si umeelewa? Na wachezaji wengi wa timu ya taifa ya Kenya wanatoka Gor Mahia. Na Gor Mahia ni timu yenye historia ya mashindano ya kimataifa. Washacheza mpaka finali ya kombe la shirikisho. Bandari amecheza wapi? Si umeelewa? Kwa Simba amecheza na timu bora na tumewafunga 2-0. Si umeelewa? Lakini sio Polisi. Polisi ni timu ya kawaida, na kwa mpira walioonyesha jana Yanga, wao si wameuona mpira wetu, wanasema kwa mpira ule watatupiga 8. Mimi nakwambia waje, yani Yanga atageuka sawa sawa na mwali wa Kizalamu. Siku anayokwenda kuolewa mwanaume anayekwenda kumoa hajui maumbile yake. Akija kukutana na hayo maumbile baada ya kuolewa sasa atadai talaka arudi nyumbani kwao.
Kwa unatoa tahadhari gani kwa Young Africans GB 64?
Waje vizuri na wajipange, waache dharau. Watakutana na kitu kizito. Yaani tarehe 16 Yanga anakutana na kitu kizito. I swear to God, mimi nakwambia tuna hasira, yaani uteja umeisha.
Hamna Jonathan Sowah GB 64.
Nakwambiaje?
Soa hayupo GB 64.
Hayupo sawa. Kuna mtu anaitwa Mwalimu. Wewe unamjua Mwalimu wewe?
Selemani Mwalimu.
Suleiman Mwalimu unamfahamu? Ndio yupo pale.
Yaani from Wydad to nini? To Simba Sports Club. Mtoto mwenye umri mdogo. Kuna Mukwala, unajua kitu alichokifanya Mukwala jana?
Kwa alichokifanya ile dhidi ya Gor
Umeona kile chuma alichofunga jana?
Chuma hatari kweli.
Wewe acha masiala. Kuna Neo Maema, kuna Mpanzu, kuna Kibu, kuna Mutale Joshua. Vyuma vyote vipo. Sisi hatuna wasiwasi. Wao wamemkataa nani Jonathan Sowah? Pale kuna mwalimu, kuna Mukwala, bado Simba ni ya moto. Mimi sina wasiwasi kabisa. Afu nyuma huko kuna kitasa cha ajabu, Lucien Doroko. Kapombe amepumzishwa jana, hakucheza kabisa. Kamboa tulia tu. Umeelewa?
Hapo
Ubavu wa kushoto kuna mtu anaitwa Kamara. Chuma kikalimoto, ni mtu hatari mno.
Nabi Kamara huyo.
Nabi Kamara anakaa huko upande wa kushoto. Si umeelewa? Hapo pa katikati hapa kuna chuma ambacho Aziz Ki alikimbia kwa huyo mtoto mechi ya JKT na nani? Na Yanga, unamkumbuka?
Nani?
Umjui? Au wewe Yanga ushamsahau mara?
Nani?
Kwani alomzuia Azizi nani? Nangu.
Ah.
Nyuma tilio ya timu ya taifa ya Tanzania. Si umeelewa? Alafu juu pale unamweka mzee wa Kagoma. Mpaka Ally Kamwe mwenyewe kamwandika nyuma huko.
Kagoma.
Tatizo la Yanga litaanzia kwa kumkosa Khalid Aucho. Khalid Aucho ndo alikuwa key ya Yanga.
Lakini yupo Conte GB 64.
Nani?
Conte.
Conte hamna kitu. Neno Conte unajua maana yake?
Nini?
Conte ni kitu ambacho kimefanya nini? Kitu dhaifu kwa lugha ya kwao. Kante ni kitu hai. Wewe kuna Conte huku kuna Kante, tutajua sasa hapa nani alikuwa anafanya nini? Nani alimtaka mchezaji wa mwenzie? Si umeelewa? Eh.
Umeiona Yanga Day? Umeiona Simba Day? Mwitikio kwenye jezi kwanza, tuanzie hapo. Unauzungumziaje?
Mwitikio kwenye jezi Simba, mwitikio ulikuwa mkubwa jana. Simba jezi ya zamani unaitafuta. Jana jezi zote zilikuwa mpya, ni nyekundu, blue na nyeupe. Mimi niliamua kuvaa nyeupe kwa sababu mimi ni mwana Simba. Sawa?
Ingawa
Siwezi nikavaa nyekundu tu, nazo zote. Lakini mimi nikaamua ngoja niwe tofauti kwa sababu jezi zote ni za kwetu, hatuwezi kuzitenga. Nikavaa nyeupe. Lakini wana Simba jana kila unayemkuta ana jezi nyekundu, ana jezi blue, ana jezi nyekundu, alafu ni Betway. Jana Mbete alikuwa kapotea kabisa. Kwa hiyo Simba jana, yani mtu mwenye nguo ya kawaida kawaida ni mmoja mmoja sana. Tena walikuwa hao wadhalimu wasioipenda Simba.
lakini kwa tamasha hili la leo umeona nini?
Ah, kuna kitu watu wana jezi za zamani wengi.
Sijaona na mama.
Wengi wana jezi za zamani, hapo jezi hiyo waliovaa jezi mpya mvuto hazina, hazivutii. Jana kaka, wewe bwana wewe ulinikuta tawini hapa. Ulinikuta jezi gani? Si nyekundu.
Nyekundu.
Baadaye uliponikuta Taifa ukaniuliza mbona umevaa nyeupe? Yaani nakwambia jezi ya Simba ukivaa mtu anakupekua mara mbili. Yaani kwa mimi jana kuna si mke wangu atamind. Kuna mdada jana yani nimekaa naye kwenye gari wakati natoka kwangu na kuja tawini. Yaani mdada anafanya kunigutu. Dada na bwana anishangaa, dada vipi? Ananiambia, kakangu umependeza.
Kisa nini ya jezi?
Kisa jezi. Dada anaomba namba. Jezi ya Simba inapunguza matatizo, jezi ya Simba inapunguza mawazo, jezi ya Simba inapunguza joto. Jezi ya Simba kwenye baridi inakupa joto, kwenye baridi inakupa joto, kwenye joto inakupa baridi. Jezi ya Simba. Jezi ya Simba hata kama umegombana na mkeo ukirudi nyumbani mkeo anakupokea.
Kwa hiyo nataka kuniambia katika haya
Wewe uvae chuma hichi hivi mtoto asijiachie. Yaani uvae chuma hichi. Kwa nini asikuombe namba?
mwamba Jeru
Watu wengi tumezoea mtoto wa kike anakuomba wewe ndo unamuomba namba mtoto wa kike. Sasa hivi watoto wa kike wanaomba namba kwa sababu akimwona mtu wa Simba kavaa jezi anamuomba namba. Na hii yote ni kwa sababu ya Jeru. Jeru tumetuponza huku mtaani. Watu huku wanatutamani. Watu huku wana umetuheshimisha ise brother. Respect, respect, respect.
Unaweza
Jeruti amefanya makubwa sana. Na huyo alomleta Jeruti, uongozi wa Simba tunaupa respect.
shuhudia Ahmed Ally alivyoingia, kwa namna alivyoingia msimu uliopita aliingia kitofauti, lakini pia msimu huu ameingia kitofauti. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Ahmed Ally?
Yaani Ahmed Ally ndo yale yale kama unavyoiona Simba Day yenyewe ilivyo. Simba Day inashindana na Simba Day. Ahmed Ally atashindana na Ahmed Ally yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe
Yaani utashindanisha Ahmed Ally wa mwaka jana, utashindanisha na Ahmed Ally wa mwaka juzi, yeye mwenyewe.
hana mpinzani.
Hana mpinzani. Yaani Ahmed Ally hana mpinzani. Na niliwaambia Ahmed Ally ni mbunifu. Wewe ulitegemea kama Ahmed Ally ataingia kikomando. Sasa mimi nampa jina jipya. Umeelewa? Jina lake yule anaitwa Komando.
Ahmed Ally
Komando Ahmed Ally, semaji la CAF, Komando.
alikupa jina la GB 64.
Umeelewa? Alinipa jina la GB 64, mimi nampa huyu ni Komando. Tena Komando kipenzi. Ushawahi kuiona ile kuna sinema moja inaitwa Dead Play. Yule mwamba yule Anaitwa Komando Kipenzi, Waswahili wanamuita Komando Kipenzi katika dead play, ndo Ahmed Ally. Jamaa yuko vizuri sana. Yaani Ahmed Ally mpaka anakela. Yaani ubunifu wake mpaka unafanya nini? Unakela. Yaani anzia kwenye pale kutafuta jinsi gani ya kuwatambulisha wachezaji. Wewe ulitegemea kwamba Ahmed Ally atakuja na kile kitu kwamba kisanduku kiende cha usajili kiende kikachukuliwa chini ya bali? Ulitegemea kwamba hamasa zitaenda kuzinduliwa Iringa. Hamasa za nani za Simba Day zikastuliwa Iringa. Ulitegemea kwamba msimu huu Hans Poppe amekufa na miaka mingapi? Zaidi ya miaka miwili sasa hivi mitatu. Ulitegemea kwamba Ahmed Ally atawachukua wana Simba kuwapeleka kwenye kaburi la nani la Hans Poppe? Umeelewa? Je, ulitegemea Ahmed Ally ataingia katika mwingio ule alioingia nao? Yaani kama jitu fulani, yani libouncer fulani, yani likomando fulani. Ahmed Ally ni mbunifu aisee. Mwamba anajua. Alafu muangalie pale anapotambulisha wachezaji. Kuna watu walikuwa wanashika karatasi shehe. Wewe umeona Ahmed Ally kashika karatasi jana? Yaani ametambulisha mwanzo mwisho. Anawajua wachezaji wa Simba wote. Kwanza ana kichwa cha ajabu. Yaani ana IQ ya hali ya juu. Kuwashika wachezaji wote 30. Na kila mchezaji unamtengenezea story yake pale pale kama ilivyo. Ahmed Ally sio mtu wa mchezo mchezo. Tarehe 16 mimi nakwambia ndo tunaenda kunyamazisha kila kitu. Kila kitu chao. Maana kichaka chao kimebakia kimoja. Kichaka chao kimebakia kuifunga Simba dabi tu.
Basi.
Sio, umeelewa?
Unaweza kusema uteja basi.
Uteja nakwambia umeisha, ndo tunaenda kumaliza tarehe 16. Ndio kichaka cha mwisho tunaenda kufyeka fyeka sasa Yanga aonekane. Maana kila kichaka tunachokikata anaenda anajificha kwenye kichaka hichi. Kwa hiyo tunaenda kumalizia kichaka cha mwisho tarehe 16. Kikishakatwa hicho
Bwana kwenye tamasha la Crescentius Magori alizungumza maneno machache matatu lakini yenye uzito mkubwa kweli kweli.
biashara imeisha.
Simba moto, moto, moto msimu huu.
Hey, umeelewa?
Unakubaliana naye katika hilo?
Nakubaliana naye, Simba ni ya moto shehe. Wachezaji 30 wale wote, hakuna mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba huyu akitoka huyu asiingie. Yaani akitoka mtu anaingia mtu, akitoka mtu anaingia mtu. Sio Simba ile ya misimu iliyopita.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Na alafu nachompendea mimi Crescentius Magori ni mtu ambaye mwenye kauli nzito. Si umeelewa eh? Kauli nzito na at all the time anakuwa karibu, nearby to the team. Yaani anakuwa karibu na timu na ndio kitu tulichokuwa nakitaka. Si nilikuwa nazungumza, tunahitaji viongozi ambao wao karibu na timu. Sio timu inacheza nyie mko kwenye maofisi yenu. Hicho kitu hatukihitaji. Yaani msimu tunataka timu inacheza kama Bukoba, basi Crescentius Magori anatakiwa awepo wapi? Jukwani. Viongozi wako jukwani.
Ndio kinachoenda kutokea msimu huu.
Mtoto bora nidhamu yake inakuwa bora pindi mzazi wake anapofanya nini, anapokuwepo nyumbani. Wewe umeishi katika ngazi za familia. Hivi baba akiwepo nyumbani na akiwa yupo, si ni kipindi gani unakuwa na nidhamu ilo thabiti? Hey, baba ni baba shehe. Kwa hiyo viongozi watakuwa karibu na timu na hichi ndio tulichokufanya nini? Tumemshukuru bosi wetu, kasikia vilio vyetu na kweli amemtoa Crescentius Magori, na Crescentius Magori mimi nina uhakika naye. Ni kiongozi kwanza ambaye ana uwezo mkubwa wa kuongoza, ndio sio wa kwanza, na anaujua mpira wa Afrika ulivyo. Na akubali Simba yake ipote. Kwanza Simba iko kifuani. Na ndio maana unaona Simba anapopotea anakuwa na jazba. Sasa ile jazba ndio tunaitaka sisi ile, ili wachezaji wajue kwamba hapa kiongozi yupo.
Bana najua.
Mwamba anatisha na mwamba anajua.
Sawa sawa. Maana JBC nani umeshuhudia pia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu. Kuna yeyote ambaye amekufurahisha? Wengi sana wamemzungumzia Nabi Kamara. Wewe kwa upande wako unamzungumziaje?
Wachezaji wa Simba wote wamenifurahisha kwa sababu jana huwezi ukaangalia kipimo sahihi cha nani cha mchezaji, sawa eh? Kwa sababu huwa wachezaji wengi jana, wengine wamecheza dakika 10, wengine wamecheza dakika 15, wengine wamepata muda wa kucheza, lakini jana kwa wachezaji waliopata muda mzuri wa kucheza wameonyesha viwango vyao vizuri. Kwa mfano Lucien Dirok, umeelewa kile chuma. Na niliwaambia hakuna mchezaji anayetoka Mamelodi Sundowns. Yaani uaminiwe kucheza Mamelodi Sundowns, timu namba 2 barani Afrika, mabingwa wa African Football League, alafu uitwe na timu ya taifa ya South Africa, alafu uwe mchezaji wa ajabu ajabu, hicho kitu hakipo. Alafu umri wako miaka 28 29, hicho kitu hakipo.
Kuna watu JBC nane wamezungumza na kusema ya kwamba kama Simba alivyocheza kwenye tamasha la jana, iwapo atakutana na Young Africans katika mchezo wa dabi, mnyama atakufa.
Ngoja nikwambie kitu sasa. Sisi Waislamu tuna tabia moja. Unajua sheria ya dini Waislamu sheria ya dini Mchumba upaswi kumuonja. Mchumba unatakiwa ufuate process eh. Unapeleka barua na mshenga, sawa eh? Itasomwa barua yako, watakujibu. Wakishakujibu yale majibu, utapangiwa mahali shingapi, utapeleka mahali, afu then ndo unaenda kuoa, alafu ndio unakutana na mchumba wako. Ndio mambo mengine yanaendelea. Umeelewa? Mwali wa Kizaramo. Sawa eh? Mwali wa Kizaramo huwa mara nyingi akitoka kwenye kuchezwa ngoma, alafu mchumba kaja amekuja amemposa, ina maana yule mchumba si amjui kilichokuwa kwenye zipo, anakuwa akifahamu, si ndio? Sijui umeelewa? Kwa hiyo akitoka kwenye ngoma anakuja anaolewa moja kwa moja, anaenda kwa nani? Kwa mumewe. Kwa hiyo atakachokutana nacho kule ndio hicho hicho. Ina maana hata dini hairuhusu wewe kukutana na yule mchumba wako, yaani uanze kumuonja kwanza alafu ndio ufanye nini umuoe. Hicho kitu hakiruhusiwi. Kwa nini? Inawezekana watu wangekuwa wanakataana, sababu kila mtu ana majaliwa yake shehe. Mwingine ndogo, mwingine kajaliwa maumbile. Sasa wewe ukimruhusu mwali aende kwanza kaangalia hapo ndo akubali kuolewa, watu wengi wasingeoa. Kuna baadhi ya watu wasingeoa. Sasa namaanisha hivi, Yanga mimi namfananisha na mwali. Si umeelewa? Hatakiwi kujua huyu mwanaume ameumbwa-umbwaje. Yeye anatakiwa kitu akakutana nacho pale pale uwanja wa Taifa. Si umeelewa? Na ndio maana amefichwa. Yaani Yanga kama mwali wa Kizaramo amefichwa mumeo yupoje mpaka akishafungishwa ndoa sasa, jamani bwana huyu mumeo ndo ataenda kukutana naye. Ndo alichokifanya jana Fadlu Davids.
Kwa ni kama kawachanganya fulani.
Umeelewa? Yaani amewachanganya. Yule mwalimu ana akili nyingi sana. Yanga wana tabia ya kuwalogaloga wachezaji wetu. Yaani pale wachezaji wakionyesha viwango unaweza ukashangaa mechi ya dabi asionyeshwe. Wewe umeona Mpanzu jana kaonyesha nini? Mdogo mdogo, si ndio eh? Ndio Maema umeona kaingizwa dakika 5 afu katolewa.
Kama la kidogo katoka.
Kamara kacheza naye kafanya nini katoka. Kamara kacheza kidogo naye katoka kaingia Yakubu. Yaani ile tunawapoteza nini? Maboya. Kikosi cha Simba msimu alogeki, ukimloga huyu anaingia huyu. Budo umeona kaonyesha nini? Kidogo tatata piga assist moja ile pale watu, umeelewa? Yaani watu wamerelax. Sasa wao sasa wajidanganye. Na ndicho kitakachowaponza Yanga.
Wanasema umeona, bila shaka umekutana na hiki kitu, wanasema tamasha la misukule.
Tamasha?
La misukule.
Sasa ile misukule sio yetu sisi. Misukule ile ni ya Chino. Sisi tumemwalika Chino. Sawa, pamoja na Mbosso. Kwa hiyo wale wao ndo wamekuja kuonyesha nini? Show zao. Sawa eh?
Lakini nimeona Ahmed Ally hapa pia bwana, Ahmed Ally ameandika kitu fulani hapa, ngoja nikuoneshe kuhusiana na hii issue, kwa sababu imekuwa imezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Misukule, misukule, tamasha la misukule. Ahmed Ally bwana ameandika kitu hiki hapa. Kazungumza kwamba, ngoja niione hii hapa. Hii hapa. Kazungumza akasema kwamba mimi sasa ndio kubwa la misukule. Hii hapa.
Hey.
Umeona?
Umeelewa eh?
Kaandika kwamba yeye ndio kubwa la misukule.
Yeye ndio nani? Kubwa la misukule. Umeelewa? Sasa wewe msukule una uwezo. Msukule kwanza unaonekana. Msukule unaonekana? Hey. Hata wewe sasa hivi usiku mfano ukutane na msukule njiani itakuwaje? Kwa maana yake Yanga washaingiwa na uoga.
Washaingia na uoga.
Washaingiwa na uoga.
Na Ally Kamwe kasema wameenda kufanya dua pale, wameondoa misukule yote.
Wamefanya nini?
Wameenda kufanya dua pale.
Wala wanafanyaga dua, wala wanafanyaga shirki. Hakuna dua pale. Dua zimefanywa na Simba. Hivyo tangu uzaliwa ushawahi kuwasikia Yanga wamefanya dua ya kuwarehemu marehemu zao au kufanya dua la aina yote kama leo uliona Bunju juzi? Simba si kila mwaka ndo kacha yetu. Wewe ushawahi kuona? Simba ni timu ya masultani. Si umeelewa? Na ndio maana kila msimu, kila mwaka sisi lazima tufanye dua Bunju. Si umeelewa? Lazima tufanye dua nini Bunju? Wao leo wamekula mapilau, wao kesho wanakunywa masupu. Kuna dua nanywa na supu. Eh? Kuna dua nanywa na supu. Lakini Simba si ulikuja kwenye dua Bunju kule. Kuna mwaka tuliopitisha haijafanyika dua Bunju. Hii ni nature ya Simba kila mwaka. Kwa hiyo Simba inajulikana ni timu ya watu wastaarabu. Umeelewa eh? Yaani ukiona mtu anapenda kula kula masupu ya vibudu vibudu haya, masupu masupu, huyo ni mtu wa makafara. Kwa sababu mara nyingi ukishachinja mang'ombe yale, sasa ili kuwatuliza wanachama wako na wapenzi, ndio huwa mara nyingi wanawatengenezea masupu, wanatia na madawa yao mle. Wakishakunywa wale akili zao zinatulia. Ushawahi kumuona mwana Yanga anakosoa?
Kwani Yanga wana tabia misimu yote minne hii? Misimu yote minne hii Yanga haifanyi vibaya. Simeshia makundi mwaka jana. Umemsikia mwana Yanga yote amekuja amekosoa kwamba hapa jamani hivi tufanye hivi tufanye marekebisho haya? Umemsikia? Maana yake yale ni makafara ya kuwatuliza akili mashabiki na wanachama wa Yanga. Si umeelewa? Lakini Simba wao umeona hicho kitu. Simba yani wakikosea tu viongozi, utamsikia Dr. Mo kaja juu, GB kaja juu, Kisugu kaja juu. Watu wanakosoa kwa sababu uongozi bila kuukosoa, hawa ni binadamu. Sio kwamba wako perfect at all the time. Lazima uwaeleweshe, jamani, hapa mmepatia, hapa mmekosea. Wanapopatia tunawasifia, wakikosea tunawaambia ukweli. Umeelewa? Yaani ndio Simba ilivyo. Kwa hiyo sisi huwa hatuendeshwi na vitu vya ajabu ajabu. Sawa, na ndio maana Simba ukuti si kuna nini, si masupu, si manini. Mambo yanaenda safi. Akili zetu zimefanya nini? Zimetulia. Lakini akili za wenzetu si hatuzielewi. Kuna mambo mengi. Hivyo ulitegemea kabisa kwamba kwenye ule mkutano watu wasioji swala uwanja. Mtu amekaa aliwaambia kabisa, mkinichagua kuwa rais ndani ya siku 100 naanza kujenga uwanja Jangwani. Leo amekaa miaka 3, hata dalili ya kuwekwa vile nani beacon hakuna. Leo anakuitani kwenye mkutano kabakisha miezi 8, anakuambia siondoki mpaka nijenge uwanja. Hivi angekuwa na Simba ungewaambia ile kauli? Lakini hao washakunywa supu zake, washakunywa supu zao. Supu zile zina mambo mengi, na kila siku mimi nawataniaga wana Yanga, nawaambia, nawatania lakini nawaambia ukweli. Msipende kunywa vile vitu. Mkinywa vile vitu, kuna vitu wanawawekeni, ndio maana akili zenu zimefanya nini? Mnakaa mnawafikiria wao wafanye mazuri mabaya, nyewe kwenu mazuri tu. Si umeelewa? Kuna mwenzao mmoja alioji kwenye kikao, kuna mdada mmoja sio aitwa Eliza sio dada, alioji. Alimhoji nani? Makamu wa rais, kwamba ulituambia kwamba ukikosa ubingwa Simba Yanga Queen wakikosa ubingwa wa ligi, sawa, basi niulizeni mimi. Aliwaambia hivyo. Yule akamuuliza, ulituambia tukuulize wewe vipi? Wamemjia juu wanachama wenzio wote kwenye mkutano, wamemjia juu yule dada. Ndio ujue kwamba kuna watu supu zimeingia kidogo, kuna watu supu zimewakolea, si umeelewa? Kwa zile supu zina mambo mengi, si umeelewa? Lakini Simba hakuna hii habari. Kwanza viongozi wenyewe wazungu watupu. Sasa mtu kama Crescent Magoli yule atatafuta mganga wewe akuweke supu, akuweke dawa kwenye supu. Mangungu na profesa aliokuwa nao atakutafuta wewe. Haya, ile bodi yote itaji kina Mkwabi. Haya, Babla atatafuta mganga wewe akuloge ili usimkosoe. Mo atakutafuta, atakufanya nini wewe? Ina maana Simba ni timu ambayo imetengenezwa na wasomi, na hii ni nature ya Simba tangu ilivyoanzishwa. Simba ni timu ya wasomi. Ndio maana mzee Sachs ndio walioanzisha Simba. Sachs msomi, ametoka amesoma Uingereza yule. Kaja hapa ndo anakuja wanaianzisha Simba. Lakini Yanga ni timu ambayo imeanzishwa na watu wanaopinga upinga ukoloni, wabeba beba mizigo, watu wenye shida kali. Kwa hiyo nature yao imebakia iko hivyo hivyo, wanaenda mambo yao Kiswahili Swahili. Lakini Simba si tunaenda kizungu. Ndio maana nowadays tunafanya nini? Dia dola sasa hivi. Ndio maana mtu kama Jayrutty, kwani hakuiona tenda ya Yanga ya jezi? Kwa nini aje Simba? Anajua hii ni timu ya mafanikio, timu namba 5 barani Afrika. Huyu yuko nafasi ya 13. Hata Diadora ukiwaambia watakuuliza iko nafasi ya ngapi barani Afrika? Lakini huku kaja kwa sababu anajua hii timu namba 5. Hata nikiwapata hizi kampuni kubwa wakinipa vigezo na masharti vitazingatiwa, na Simba amekizi vigezo. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatupo Kiswahili Swahili. Alafu mimi kinachoniumiza akili hawa jamaa, sisi jambo letu lishafana, tumeshamaliza. Fanya ya kwako. Wanataka washindanishe na nini? Na jambo letu jana, watapata aibu. Hata nusu ya ule ubunifu uliofanyika pale hawataufikia. Kwanza huyo msanii wao hana uwezo wa kupambana na Mbosso kwenye ubunifu. Si umeelewa? Sasa utakuja na nini? Wewe umeona ile nani scenario ya Mbosso aliyotengeneza mpaka anafika uwanjani? Wewe umeiona ile scenario yake? Video yake umeiona? Haikuanzia Taifa, watu wengi wamemuona Mbosso kaingia Taifa. Ile imepita mpaka Buguruni, chama kule. Wametokea huko kwenye magodauni gani sijui huko. Si umeelewa? Mbosso anakimbizwa na wale wamba wanamkimbiza Mbosso mpaka wanamkamata, wamemuumiza hapa, wanamfunga ile kama ni kama Yesu, wanakuja naye kwenye ile migari. Utapata wapi? Lile gari moja limegharimia karibuni bilioni 2 kulitengeneza.
Sasa wewe utamweza Mbosso? Ah, Zuchu atakujaje? Sisi tushamtumia. Kwani Zuchu hatujamtumia sisi? Ndio maana nawaambia hawa watu wa kuigaiga, kila tunachokitumia sisi wao ndo wanakuja wanakitumia. Au huyu Mbosso sisi ndio mara kwanza kumtumia. Si alikuwa anakuja na Diamond kwa show Diamond wakati tumemchukua Mbosso si alikuja naye. Kwa hiyo hao ni watu wetu sisi. Zuchu tushamtumia misimu miwili. Umeona bwana? Ndio wamemchukua wao. Habari ya mjini sasa hivi power. Power, power, umeishiwa power. Jezi zako ni mbovu, umeishiwa power. Ndio tulikuwa tunaimba jana. Sasa wewe sasa hivi habari ya mjini power. Haya, Zuchu atakuja na nyimbo gani? Sukari. Sukari tushaitumia sisi watu wa Simba imeisha. Sasa hivi habari ya mjini power. Habari ya mjini ya Viola. Umeelewa? Na Mbosso kama wale Mbosso si walianza kumtumia wao. Wewe unajua ile scenario ya jana kwa nini imetengenezwa vile? Sisi tumemteka Mbosso, ndio maana watu scenario imetengenezwa, ametekwa akaletwa uwanja wa Taifa kwa nguvu. Maana yake sisi tumemchukua kwa nguvu kutokana na maslahi. Kaekewa hela kubwa na Simba Sports Club. Lakini Yanga ndio alikuwa anatakiwa wamtumie kwenye siku yao kesho. Ndio maana walianza kumtumia kwenye nini? Kwenye paredi. Kwa hiyo ilikuwa haje tena kumaliza kuja kufanya show kwenye nini? Kwenye siku ya mwananchi. Simba akamwambia hapana, msanii bora lazima atakuja kupambania Simba. Atakuja kutoa show kwa nini? Kwa watu wa Simba. Watu wakatia hela kubwa, tukabeba Mbosso. Ndio maana unaona ile scenario ametekwa. Watu wanatembea naye mtano kimbiza, wamemkamata, wamemleta mpaka wapi? Si umeelewa? Kwanza ule umati aliokuja nao Mbosso, Yanga angeweza kumudu. Kaja na watu wangapi Mbosso? Wewe unajua kila mtu kalipwa shilingi ngapi? Wewe unajua Mbosso kalipwa shilingi ngapi mpaka alipo umati wote ule? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inatumia gharama kubwa sana katika kuendesha nini? Kuendesha tamasha lake. Ndio maana nakwambia tamasha la Simba linashindana na tamasha la Simba la msimu uliopita. Lakini sio utushindanishe na matamasha yao hawa, hawawezi. Wewe uwanja ule dim zile taa, wewe ushawahi kuona dim light, zile taa zinapiga dim light? Uwanja Taifa. Kwa mara ya kwanza umeona wapi? Ushawahi kuona taa zimezimwa zile? Watu wengi walikuwa, oh, tunafanywa hujuma, wakamwambia wewe sio hujuma. Hiyo ni mipango. Simba na jambo lao, subiri. Taa zikazimwa zile chwa. Alafu umeona matocho atakafanya nini? Ya simu yakaweshwa. Umeelewa? Alafu kwenye pichi pale umeona vile vitu vilivyokuwa vinatokea kwenye pichi pale. Sasa kile kifaa atakipata wapi? Na vile vifaa sio vya kukodi, ni vya kwetu. Vile vifaa Simba wamenunua. Ndio maana nampa big up uongozi wangu, nampa big up tajiri Moyo. Umeelewa? Na J Root. Mambo mazito, vifaa vile watu wameenda kununua Ulaya huko. Wewe ushawahi kuona kwenye majani yani pichi ile inaonekana kama boti la kuonyeshea sinema. Inaandikwa pale Simba nguvu moja, mara o nini, mara sijui kitu gani, ubaya ubwela, mara nini, mataa yanawaka, uwanja utafikiri jumba la disco. Yaani ule uwanja jana uligeuka kama Bilkana si vile. Kama wakiweza kesho hiyo. So wamezoea kuiga. Ile kaka waiga, hawana uwezo wa kuiga. Vifaa vile hawana. Na nimepata simu moja kutoka kwa bosi. Yanga wameomba vile vifaa. Oh, msivifungue, viacheni hivyo hivyo. Bandueni sticker tu, lakini hivyo vifaa viacheni hivyo hivyo. Yale mabullet palo, mabullet fire umeona? Yale mabullet niliwaambia vile vifaa tulivyozindua mashindano ya African Football League ni vya Simba. Wakawa wanabisha. Si umeona kila kitu kimefungwa pale. Watavipata wapi vile? Wanataka oh, hivyo viacheni. Akaambia kila mtu na chake, hapa hakuna kuigana, kanunueni na nyinyi. Nyinyi mnasema.